Ni aje mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Lukamba kamjibu tena Mange Kimambi.
Sawa.
Jamani, hizi habari ni nyingi.
Hizi ngoma ni hatari.
Lukamba kamjibu Mange Kimambi baada ya Mange Kimambi kuja na kusema kwamba eti sina utu, sina utu, wewe ndo una utu. Ungekuwa na utu ungekuwa unamdhalilisha kila siku Shumimi eti kisa hana pesa za kukuhonga kama sisi. Kwani ulikuwa hujui kwamba mimi ndo dada wa taifa eti unashangaa kuwa dikteta? Mimi kuwa mbovu? Yaani hapo unachekesha kweli kweli walionuna. Maana mimi na mkeo tunachekana sasa. Ndio maana kila mtu anajua kabisa huna steam naye, ni njaa tu inakusumbua. Hivyo wewe Lukamba kabisa ni wakusema kwamba mwanamke yoyote eti ni mbovu. Kama umeweza kumuoa Cecy, kuna mwanamke mbovu? Kajambe mbele wewe, halafu mimi ni mbovu. Nani kakwambia? Mimi ni hot cake bwana. Anasema anachagua wanaume tena wa maana. Mwanamke mbovu ni huyo Cecy aliyekauka kama amekamuliwa ndimu, kachunda hadi inabidi akulee wewe, pumbavu. Eti kweli ungekula hela zangu? Hehe, ule hela zangu nadhani mimi ni fala kama huyo Cecy. Utakula hela za huyo huyo Chikonda mwenye miguu kama mchimba kaburi. Kaka wa taifa Lukamba akaja akasema, hasa ndo umeandika nini? Wewe unajifananisha na mke wangu. Mke wangu anajiamini, ndo maana hajawahi kwenda surgery yoyote kama wewe. Jitu zima limeenda kutengeneza maziwa na miziwa yako ya plastiki hiyo mikubwa mibaya. Unatafuta mabwana au? Anasema sasa mbona hujapendeza na masajali yote hayo? Yaani hapo ndo umefanya surgery huko hivyo. Napata picha ulivyokuwa unapenda kusema, napata picha ulivyokuwa unapenda kusema watu kwamba napata picha ulivyokuwa unapenda kusema watu ungepewa uzuri, kwamba unapenda kusema watu ungepewa uzuri. Jamani, wewe ni kituko, alafu wewe ni ujikondeshi na diet, ni muongo. Wewe ni kuna vitu unakosa, una stress mbaya. Wacha kudanganya watu diet. Unafanya wanaume kwamba unajifanya wanaume unawachagua kwa lipi? Hawa wanaume watakuwa vipofu basi. Hivi unajiona wewe? Lakini dada, nakupa kazi leo, kajiangalie kwenye kioo alafu rudi hapa. Kituko kabisa. Kuchagua mchezo ni acha kudanganya watu. Wewe ushafuliaga siku nyingi, takataka wewe. Wewe na mabwana wako bize hovyo na habari za watu. Dada, ushachina wewe, ndio maana umeamua kuangukia umbea, unajifanya ajira. Kibwengo wewe. Mke wangu hafanani, mke wangu hamfanani, usijifanye unataka kuwa sawa naye. Alafu wewe ushalegea bibi mmoja, wewe una force beef na watoto wadogo. Wewe na Cecy umri tofauti, unamzaa alafu wewe tunashindana naye. Huoni aibu? Wacha jeshi Mungu, dada yangu, mtu mzima hovyo, ushafeli wewe, kwenda kibwengo. Anasema kwamba ni Mtanzania mpumbavu tu ndio ulio ibakisha, kwamba ni Mitanzania ni Mitanzania mipumbavu tu ndio ulioibakisha.
Kibwengo. Hatari sana. Lukamba kaamua. Kama unajifananisha na mke wewe unafanya masajali. Unajifananisha na mke wangu. Lukamba leo umeamua bana ise.
Anasema kwamba
Lukamba alikuwa ameamua.
Ila kaka wa taifa, nimecheka, vichambo vyako sio vya mchezo, viko moto.
Amewaka. Lukamba amewaka. Ana hiti, ametoa EP kali.
Acha.
Hatari sana.
Yote.
EP yote ya moto. Mange anatoa hivi na anatoa. Yaani kujibizana, ni kama vile wanatumia, yaani walikuwa wanachunguliana. Mange asema nini? Nimebada kusema mimi na anasema pumbavu unaandika nini? Yaani sasa hivi nchi ya moto sana. Lukamba kawasha moto aisee. Lukamba na Mange Kimambi vita kali. Wewe anajiita dada wa taifa, mwingine anajiita kaka wa taifa. Kwa dada wa taifa anamchamba, dada wa taifa anachamba watu wote katika taifa hili, lakini kaka wa taifa anacheza tu na dada wa taifa. Ni vita juu ya vita, maneno juu ya maneno. Mwisho wa siku mlogane.
Kwamba yani uliosema yani ulivyosema anamzaa Sesi alafu anashindana naye. Yani hiyo point nimeipenda sana. Anamzaa Sesi huku anakula mapela.
Kama nimeelewa sana hilo neno kwamba unashindana na watoto wadogo.
Alafu akaongezea.
Unaanza kujilinganisha na Sesi, unalinganisha na mtoto wako, na mke wako. Afu unayemlinganisha ni katoto kako ambao ni sana ka boke. Mambo ni hatari sana. Yetu macho hatujui bado tutaishia wapi. Vita ya maji maji, vita ya Mau Mau.
Asema mimi napenda, mimi nimependa wanavyorushiana maneno na nini, sio mbaya.
Okay.
Siku zinaenda.
Watu wanaenjoy maisha.
Watu wanaenjoy maisha.
Sawa.
Kwa sababu kwamba hivi ni kwamba hujui wewe ni star nini, kupigishana kelele na watu wazima, wazungumze maisha yako. Ndio maana unapopata interview kuna kuwa makini kuongea. Okay, hebu acha hizi mambo. Humfaidishi mtu zaidi ya kuonekana wewe ni Mswahili. Hujamzoea Mange Kimambi na wewe kaka.
Mange Kimambi unamzuia kama hajakukuta huenda. Kama leo hii unaamka tu asubuhi, video yako iko kule. Alafu gym imefika fikaje kule.
Hapo lazima umpende Lukamba.
Lazima turudi kwa Lukamba. Sema Lukamba, kumbe tulikuwa sahihi kabisa. Nimekuelewa mwamba. Yaani wewe nimekuelewa sana. Hatari. Mambo ni moto, mambo ni hatari kubwa.
Haya bwana. Hapo mwingine akaja akasema, ila kuchambwa na Mange Kimambi, ana maneno yanachoma bwana. Lukamba pole lakini.
Kwa hiyo anamhurumia kwamba kamchamba. Wanachambana yani leo. Na yani Mange kitu ambacho hajawahi kufikiria ni kuchambana na Lukamba katika hii ni shambulizi la kushtukiza. Pap, Lukamba amekuja hivi anamlipua. Na Lukamba na wewe tena.
Sasa kwamba sasa Lukamba hii akaunti iliandaliwa kwa ajili ya Mange Kimambi au? Yeah.
Ghafla tu yani kama ipo siku.
Kwa sababu anajiita kaka wa taifa.
Kaka wa taifa. Tutapambana mpaka mwisho.
Kwa sababu kwamba Jimong kaka mwita Dudubaya Ulimamba alisema eti kuna mtu kwenye familia ya kina dada Mange mwenye maziwa ya plastiki. Hakuna mtu mzima eti ndo kuna mtu mzima alideshi ndo maana akakimbilia Amerika. Hii skendo ushawahi kuisikia?
Okay. Yeah. Sina ya nishasikia hivyo.
Sasa kwamba ila watu tunapenda umbea kuliko kazi ka. Yaani dakika mbili tu account tayari na K. Oh.
Zaidi ya K.
Hatari sana. Hatari sana.